Hapo zamani za kale, hapa kulikuwa na hoteli.
Yote ilikuwa ni maji hii.
Hiyo ilikuwa kabla ya maji ya ziwa Baringo kuchukua pahali pake. Sasa wenyewe wanalazimika kutafuta mbinu za kupisha maji haya, na sio hoteli hii pekee inayoathirika. Hawa ni watoto wa shule ambao sasa wanatumia boti kwenda shule kwa kuwa maji haya yanawatatiza. Na hapa kulikuwa na zahanati kabla ya maji kuivamia, na sasa wenyeji wanalazimika kutafuta matibabu kwingine. Sio ziwa Baringo linalokabiliwa na changamoto la ongezeko la maji. Ziwa Nakuru, Naivasha na Bogoria pia hayajasazwa.
The hydroecology of these lakes determine the species that live in these places. In Lake Nakuru and Bogoria, which are the major feeding lakes for lesser flamingos, this is particularly noticeable that we have much, much fewer numbers of lesser flamingos compared to the average 1.8 million flamingos that normally will reside in this area in lakes.
Ziwa Nakuru limeathirika sihaba. Hili ndilo ziwa linalosifika kwa kuwa na korongo wengi zaidi, wakivutia watalii na wenyeji wakitaka kuona sifa hii. Sasa korongo wanapungua, kisa na maana ni kuwa wanapata chakula chao kulingana na kiwango cha maji. Iwapo maji yatakuwa mengi, basi haitawezekana kuzalisha chakula chao maarufu kama algae, na hivyo watahama kutafuta mahali wanaweza kupata chakula hicho.
Whereas the easy explanation for us will have been climate change. But when this is sustained for 3 years, you begin to say that certainly, well, it could be a cause, but there must be something beyond this.
Huku wataalamu wakitafuta suluhisho, wenyeji wanalazimika kuishi kwenye mazingira haya. Lakini nini kinachosababisha ongezeko la maji haya?
We don't have anything conclusive, but we think that there might be certain tectonic movements around these lakes, considering that these lakes were created by the fact that the earth moved apart at where they are. They are actually at the floor of the Rift Valley, which is the lowest point of the surface in this area.
Kundi la wanasayansi kwa sasa linafanya juu chini kutathmini nini hasa kinachosababisha kuongezeka kwa maji kwenye maziwa haya, na hadi wakati huo utalii na jamii zinazoishi karibu hapa zitazidi kuathirika. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.